Jina langu ninaitwa Mosses Ngereza, ni specialist wa Tourism Business and Environment, kwa maana ya mtaalam katika mazingira uwezeshaji wa mazingira wezeshi ya biashara ya utalii, na ni mwenyekiti wa jukwaa la marafiki wa Arumeru. Kimsingi ninataka niongee mambo kadhaa kufuatia hotuba ya Lema ambayo alitoa akiongea na waandishi wa habari akieleza kwamba tunapoteza fedha nyingi sana kama taifa kwa kuwekeza kwenye sekta ya usafiri wa anga. Na ninafanya hivyo kwa sababu hili ni eneo langu la utaalamu wangu pia, lakini tukiliacha hivyo kwa sababu amezungumza kitaalamu kwa kutumia taaluma, basi tuzungumze pia, tumjibu kwa kutumia taaluma ili usiwepo upotoshwaji kwa watu wengi ambao wanaweza wakawa wamesikia hotuba yake. Kimsingi kabisa, usafiri wa anga ndani ya miaka michache, sasa kwenye awamu ya serikali ya tano imekuwa ni eneo la kipaumbele, na mimi kama mtaalam wa masuala ya utalii nadhani napaswa kuipongeza serikali na kupongeza kabisa juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuleta mapinduzi makubwa katika usafiri wa anga. Siku moja nilikuwa naongea na mzee mmoja, akawa ananiambia kwamba Magufuli tunaweza tukamuita kwamba ni aviation hero, yani tunaweza tukamuita kwamba ni mtu aliyeleta mapinduzi makubwa sana kwenye usafiri wa anga. Sasa ni namna gani tunaweza kutazama usafiri huu? Lema anazungumza kwa kutoa mifano kama ndege ya shirika la Afrika Kusini la ndege, shirika la Rwanda Air pamoja na shirika la Kenya Airways kwamba walipoteza mabilioni mengi katika ku finance hayo mashirika, lakini hajaenda mbele kutuambia sasa kama mashirika haya yamepoteza mabilioni hayo yote ya fedha, kwa nini haya mashirika hayajafungwa mpaka leo? Kwa nini yameendelea kujiendesha na yameendelea kufanya biashara zao pamoja na hasara wanayopata? Hiyo na kitu cha namba moja ambayo mimi ningemuomba ajiulize, kwa sababu akijiuliza hayo maswali atakuja kujua umuhimu wa sekta hii ya usafiri wa anga. Lakini la pili, Lema anaishia kwa kusema kwamba tunapaswa kubinafsisha sasa shirika letu la Air Tanzania kwa sababu ya kukwepa kuingia hasara kubwa ambayo inatokana na kujiendesha kwa mashirika mengi duniani, akisema kwamba mashirika kwa asilimia kubwa duniani yanajiendesha kwa hasara, lakini anashindwa kutuambia kwamba ni mwekezaji gani huyo ambaye anaweza kuwekeza katika shirika ambalo halitengenezi faida. Kwa hiyo hayo maswali mawili ambayo nimeuliza yanaleta utata mkubwa sana katika mazungumzo yake, na pengine anapaswa ajielekeze kuangalia. Sasa akijielekeza kuangalia hayo mambo mawili kwamba kwa nini mashirika basi hayo anayosema yanapata hasara na bado yanaendelea kuwekeza na bado yanaendelea kujiendesha, alafu akirudi kusema kwa nini anatamani ili shirika libinafsishwe, akija kuyajibu hayo maswali anaweza kukumbana na vitu kadhaa au anaweza kaja na hoja kadhaa. Moja ni kwamba huwezi kuitazama biashara ya utalii namna unavyoitazama biashara ya duka. Yaani kwa mfano kununua kilo moja ya sukari kwa shilingi 2500 na kuuza kwa shilingi 2600, alafu unajua umetengeneza faida ya shilingi 100. Hauwezi kutazama mfumo wa biashara ya usafiri wa anga namna ambavyo tunatazama biashara kama vile ya kuuza vitu dukani. Biashara kama usafiri wa anga ni lazima utazame katika mnyororo wote wa thamani ambao tunasema ni value chain analysis. Lazima utazame kwamba katika mnyororo wote wa thamani usafiri wa anga unachangia kwa namna gani ajira. Leo tuna makampuni mengi ya air ticketing, vijana wetu wanamaliza shule wanaajiriwa kwenye makampuni mengi sana ya kukata ndege, kukata zile tiketi za ndege, wengine wanaajiriwa kwenye hizi airline. Sasa ni lazima uende mbele uanze kuangalia mapato yanayotokana na pay as you earn ya hizi ajira zote ambazo zinapatikana kwa kuajiri katika mashirika haya.
Lazima uangalie mapato yote ya kodi yanayotokana kule. Alafu uangalie umuhimu wa ajira wa hawa watu, hawa vijana ambao wanaajiriwa wanaomaliza shule, walioko kwenye ajira, wengi ajira za kutosha. Utalii inatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 500,000 na karibia 1,500,000 kwa ajira kwa ujumla. 1.5 million jobs ambazo zinatokana na mfumo wote wa mnyororo wa thamani. Sasa ukipuuza ajira, ukatazama kwa mtizamo huu, unaweza ukapata matokeo mabaya, lakini ni lazima uangalie kwa ujumla wake. Alafu vile vile uiangalie sekta hii ya usafiri wa anga kwamba ni kwa namna gani pia inatuletea fedha za kigeni. Uangalie sekta hii ya usafiri wa anga kwamba ni namna gani inachangia kwenye GDP, kukua kwa pato la taifa. Lakini zaidi uangalie sekta hii ya usafiri wa anga ni kwa namna gani inawezesha sekta zingine, kwamba kuna sekta zingine ambazo tusipokuwa na usafiri wa anga zitakufa. Kinachoshangaza sasa kwenye uchambuzi wa Lema, anaishia kusema Tanzania tunahitaji kukuza utalii, tuwe na watalii wengi. Sasa anashindwa kuelewa kwamba usafiri wa anga ni sekta wezeshi, kwa sababu kuna maeneo leo hatuwezi kupeleka watalii bila usafiri wa anga. Kuna maeneo kama kusini, tunahitaji kupanua sana usafiri wa anga maeneo ya kusini ili tuweze kupeleka watalii kule. Maeneo kama Kigoma tunahitaji kupanua usafiri wa anga ili tuweze kupeleka watalii kule. Lakini vile vile kuna watalii ambao preference zao, matamanio yao na katika ile niche ya customers wao wanapenda kusafiri zaidi kwa kutumia usafiri wa ndege, hawapendi kutumia usafiri wa basi. Kuna watalii wengine ambao wao kusafiri kwao kwa sababu ya uzee hawawezi kusafiri kwa kutumia magari, wanapenda kutumia usafiri wa anga. Huwezi kuacha kukuza sekta ya utalii kwa sababu eti unadhani kwamba unaitazama katika ile transaction ya kuuza na kutengeneza faida the way, kwa namna unavyoangalia uuzaji wa bidhaa zingine kama vile biashara ya duka. Lakini vile vile sekta usafiri wa anga ni sekta ambayo unaitazama pia kama huduma. Ukienda kwa mtizamo wa ndugu Mheshimiwa Lema katika kuitazama wa usafiri wa anga, kwa maana nyingine unaweza ukasema nchi hii yote barabara isijengwe, kwa sababu huwezi kueleza ni kwa namna gani barabara inatengeneza faida, lakini unaweza ukaeleza ni kwa namna gani barabara ina connect sekta zingine, inawezesha sekta zingine kufanya kazi. Kwa hiyo ukitazama kwa mtizamo huo, mimi naona kama ni mtizamo ulio mwembamba sana wa kutazama sekta hii ya usafiri wa anga. Lakini vile vile usafiri wa anga huu una faida nyingi nyingi sana ukiachilia hizi ambazo nimezitaja. Unaangalia kwamba ukitaka kuwekeza kuvutia wawekezaji ni lazima upanue usafiri wa anga. Mwekezaji leo anatamani leo hii huko nyuma kidogo tulikuwa tunapata changamoto ukiwa na mkutano wa Arusha huko Dar es Salaam, unakuwa una walaki, unatamani angalau usafiri siku moja kabla ili uweze kuhudhuria ule mkutano. Lakini leo una uhakika ukikata tiketi yako unaweza ukaondoka Dar es Salaam asubuhi ukahudhuria mkutano Arusha, ukafanya mkutano, ukarudi Dar es Salaam ukalala. Haya maendeleo wawekezaji wanaangalia sana. Kama tunataka kuwa na nchi ambayo inaweza kuvutia wawekezaji, lazima tutazame mambo haya kuliko kuangalia uwekezaji katika usafiri wa anga kama ni namna ya kuwekeza kwa shilingi fulani na kupata faida kwa shilingi fulani. Lakini Lema ameishia kutuambia kwamba usafiri huu, kwa mfano shirika la ndege la taifa libinafsishwe. Sasa unakuja kujiuliza ni mwekezaji gani sasa ndugu Lema atakaye kubali kuwekeza kwenye shirika ambalo tayari umeshasema halitengenezi faida? Hilo ndio swali ambalo mimi nakuwa najiuliza. Lakini upande wa pili, kuna mashirika yanayojiendesha mengi yakiwemo hayo uliyoyataja bado yanajiendesha, hayafungwi kwa sababu ya umuhimu wa sekta hii katika uchumi wa taifa lolote. Sasa ukija kujiuliza kwamba kwa nini mashirika haya ni lazima yawepo na ni lazima serikali finance kwa vya kutosha tu, ni muhimu ufanye comprehensive analysis katika kulizungumzia hili swala. Mwisho, mimi nadhani ingekuwa vyema sana kama Lema akiwa mbunge angeshauri serikali iangalie namna ya kupunguzia tozo mbalimbali sekta hii ya usafiri wa anga ili ipate urahisi wa kukimbia, lakini sio kuja na mapendekezo sijui ya kubinafsisha, kuja na mapendekezo ya kwamba pesa nyingi zinatumika. Bajeti iliyopita, nadhani Mheshimiwa Lema alikuwa bungeni, kwenye hotuba ya bajeti iliyopita na ambayo ilitungiwa sheria, serikali ilipunguza tozo nyingi sana katika usafiri wa anga, ikiwa ni pamoja na uagizwaji wa vipuri. Walipunguza VAT kwenye kodi za uagizwaji wa vipuri nchini, ambayo ilikuwa inaongezea gharama nyingi za kujiendesha kwenye usafiri wa anga, kwenye mafuta ya ndege, lakini vile vile serikali ilijaribu kuoanisha sheria za Afrika Mashariki zinazohusiana na mambo ya usafiri wa ndege na sheria yetu ili uwezeshwaji wa kupunguza gharama za kikodi pamoja na tozo zingine ambazo zilikuwa zinalemea uendeshaji wa mashirika haya, hasa katika kuagiza uniform za kwenye ndege na baadhi ya vifaa vingine ambavyo vinatumika kwenye usafiri wa anga. Nadhani kama mbunge angeshauri tujielekeze zaidi kuimarisha na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kuliko kuja na mapendekezo ya kwamba ili shirika halifanyi vizuri, usafiri wa anga unakula pesa nyingi. Haya ni maamuzi ya kijasiri sana ya serikali ya awamu ya tano, na mimi nadhani kwa nchi hii, nchi yetu inategemea utalii kwa asilimia za kutosha. Na utalii kwa nchi kama ya kwetu ambayo ndio export tulio nayo kiurahisi, ndio bidhaa ambayo tunaweza tukaiuza nje kiurahisi bila kupoteza mapato mengi. Utalii ni sehemu ambayo tunahitaji kuwekeza sana. Tunahitaji kuwekeza sana. Na tuitazame kwa ujumla wake. Ni kwamba sisi changamoto tulionayo tu ni kwamba tunapokea watalii wachache, kwa kusema ukweli. Tunapokea watalii wachache kwa sababu tuna vivutio vingi na tumeshakuwa wa kwanza duniani kuwa kivutio bora huko nyuma, baadaye tukaja tukashika nafasi ya pili, lakini kwa Afrika miaka yote tumekuwa nchi inayoongoza Afrika kwa kuwa na vivutio bora zaidi. Changamoto ambayo tumekuwa nayo sisi ni namna gani tutatumia vivutio vyetu kuvutia watalii wengi zaidi. Na mara nyingi nimesema kama sisi tunaweza tukavuka tukawa na angalau watalii 5,000 wanaotumia walau wastani wa dola 5,000 kila mmoja, maana yake tutaingiza ndani ya nchi yetu takriban dola bilioni 25 za Kimarekani, ambayo ni sawasawa na trilioni 57. Hiyo ni zaidi ya mara mbili ya bajeti yetu ya taifa kwa mwaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.